Dada, naona umepakata mtoto na mwingine yuko hapa chini amesimama. Unaitwa nani jina lako?
Augenia.
Nani?
Augenia.
Augenia. Matatizo yako yalikuwaje mpaka leo uko hapo unataka umshuhudie Yesu anachofanya?
Nilikuwa na matatizo makubwa sana ya kutokupata mtoto.
Ulikuwa huwezi kupata mtoto? Kwa miaka mingapi?
Zaidi ya usichana wangu wote.
Yaani usichana wako wote uliingia kwenye ndoa ulikuwa upati watoto?
Nilikuwa nikipata wanaondoka, nilikuwa na kitu ambacho kinasababisha kuua watoto. Lakini kufika kwa Mungu wa Nabii Joshua, siku moja ukaniona, ukasema kuna mtu ana tatizo hili, ana kinyama, naomba atoke mbele upesi aende akaangalie kimeshapotea. Pale pale niliguswa, nikatoka mbio nikakimbilia chooni. Kwenda kuangalia kwa nikakuta kile kidude kimefanyaje? Kikapotea. Nikarudi pale, ukaniombea, ukasema haya nenda ukazae watoto wa kike na wa kiume. Na kweli mwezi ule ule tu nikashika ujauzito wa huyu mtoto.
Huyu msichana mzuri sana. Haleluya. Baada ya huo ushuhuda ni mkubwa sana. Nakumbuka sana ilikuwa mwaka gani ule? 2012.
2012.
Nilikuwa nahubiri kwenye mkutano pale viwandani, Mungu akanionyesha, nikasema huyu dada aje mbele, na nikasema na kinyama kimeota sehemu za siri. Kile kinyama kimeota kwa sababu kimeoteshwa na mapepo na kinakula watoto. Kwa hivyo kila anapopata ujauzito, kile kinyama kwa sababu kiko pale, mapepo yalikuwa yanaua watoto tumboni. Kumbuka mimi nilikuwa sijaelezwa tatizo, ila Mungu alinifunulia. Sasa nikuulize swali. Walikufa watoto wangapi tumboni mwako waliofia tumboni kabla hujakutana na nabii?
Watoto watano.
Watoto watano. Baada ya nabii kuona kinyama kilicho silini, ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha. Yaani kama nilitetemeka nikasema leo ndio siku yangu. Maana nilishasimama mwaka mzima tukawa tunasali pale kanisani kule.
Ukasema leo ndio siku yangu.
Leo ndio siku yangu imefika na ndio muda wangu wa kupata mtoto sasa.
Baada ya kukuombea ulikimbia chooni kucheki ukaona kinyama hakipo.
Kinyama hakipo. Ule mama akaja naye akaniangalia, tukashuhudia kuwa hamna, tukarudi.
Baada ya kurudi ukaenda nyumbani kwako. Ukabeba ujauzito.
Nikabeba ujauzito.
Mimba ilikuwa mtoto alikuwa anakufa tumboni akiwa na miezi mingapi?
Tumboni miezi 6, 7, kuna wawili nilijifungua vizuri lakini ikifika miezi siku kadhaa tu anaondoka.
Siku kadhaa wanakufa. Baada ya hapo ukabeba mimba ya huyu mtoto. Na baada ya kubeba mimba ya huyu mtoto, ukajikuta miezi 9 imefika.
Miezi 9 imefika. Tena haijafika vizuri, naenda hospitali nikawa na wasiwasi. Na sasa yamerudi yale yale tena, lakini naomba Mungu. Na kweli nikajifungua, mtoto akawa salama na amekuwa vizuri kabisa pasipo tatizo la aina yoyote.
Baada ya hapo haraka haraka ukaongeza mwingine.
Nikaongeza mwingine nikasema hapa Mungu anabii asije akapotea.
Yeah! Ukasema Mungu Nabii Joshua asije akapotea nikakosa, naenda dabo dabo.
Dabo dabo. Na yale uliyosema ukazaa watoto wa kike na wa kiume, na kweli nikapata wa kike na yule upakata ni wa kiume.
Makofi.
Mimi sasa na tatizo kuwa hanyonyi.
Hanyonyi.
Nikuwekea chuchu analia.
Ana siku ngapi toka umejifungua?
Ana mwezi.
Ana mwezi hanyonyi.
Nafanya tu kumkamulia kwenye kikombe. Maana nikimwekea chuchu hivi anakataa.
Anaitwa nani?
God bless.
God bless. Kwa nini unagoma kunyonya? Na kuamuru kwa jina la Yesu, wewe nguvu ya shetani unayemzuia mtoto asinyonye, toka. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Tayari. Amka unyonye. Amepona. Mpe ziwa sasa hivi. Nyonya mwanangu, umezaliwa ili unyonye. Makofi kwa Bwana. Alafu naona anang'ang'ania kabisa kunyonya. Mpe Bwana. Mpe nyonye. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Thank you. Mama, anafanyaje mtoto wako? Umesema anafanyaje?
Ananyonya.
Eh?
Ananyonya.
Mbona wewe unalia sasa?
Sababu nilikuwa nasema sasa nitamleaje bila kunyonya huyu mtoto?
Mwezi mzima hajawahi nyonya. Baada ya nabii kutamka neno ndo huyu anang'ang'ania ziwa.
Tena nilikuwa nikimwekea hivi analia kelele za ajabu.
Piga makofi kwa Yesu.